Ridhika upate kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na upate kuridhishwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba usithubutu siku yoyote ile ukaja kukataa makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyataka yeye juu yako. Mmoja katika watu, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kwanza kabisa nakupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana nakufikishia haya ili usije ukathubutu siku yoyote ile kukataa makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kukataa kwako au ubaya wa kukataa utakurudia wewe mwenyewe. Mmoja katika watu alishtukizwa ya kwamba mke wake amepata mimba au amebeba mimba katika wakati wao hawakutaraji wala hawakutegemea kabisa kwamba huyo mke atapata mimba. Jambo hili kusema la haki, wa astaghfirullah min dhalik, lilimkereketa au likamkera ndani ya nafsi yake, ni kana kwamba anakataa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaka na akakipokea bila kuwa yeye ameridhika nacho. Subhanallah, mimba ikaendelea miezi 9. Katika miezi 9 yote ikiwa nafsi yake kama vile anasema kwamba mimba hii au mtoto huyu amekuja katika wakati mimi sikutaka mtoto. Allah ametaka, yeye anakataa kile ambacho Allah mtukufu amempangia. Basi mimba ikaendelea mpaka mtoto akazaliwa. Ya subhanallah, akazaliwa mtoto mzuri wa ajabu, jambo ambalo lilimpelekea huyu mtu kumpenda huyu mtoto, ikafika hadi hawezi kukaa bila kumuona, hawezi kukaa bila kumbeba. Akiwa ametoka nje, mara anaona picha yake. Allah mtukufu akapandikiza mapenzi makubwa mno ndani ya moyo ya huyu baba. Na baada ya mtoto huyu kuanza kutembea na kuruka hapa na pale, subhanallah, siku moja wamekenda katika pahala fulani ambapo kuna swimming pool, bwawa la kuogelea. Huyu mtoto subhanallah, wakati baba na mama wameghafilika, kumbuka kwamba hapo ameshampenda kufa huyu mtoto, hawezi kukaa muda mfupi bila kuwa naye. Wakati wameshughulika katika mwaliko huo, mtoto maskini amekwenda akadumbukia ndani ya bwawa hilo la kuogelea au swimming pool, akazama na akafa. Kumbuka ameshampenda kufa. Hapo Allah mtukufu kachukua amana yake, mtoto kafa. Akasema, nikapitia wakati mgumu ambao sikutegemea kabisa kama nitapitia wakati mgumu kama huu. Mtoto wangu mpendwa, kumbuka alikuwa amemkataa mwanzo, sasa amekuwa mtoto wangu mpendwa, huyu ndio amenitoka sasa. Anasema nikaingia katika hala nafsia fulani ambayo nikajihisi kwamba nimekuwa mtu tofauti kabisa. Hata sehemu ambayo nafanya kazi watu wakanihisi kama vile nimekuwa mgonjwa, hasa mgonjwa ambaye sizungumzi, nilikuwa mtu mcheshi, sasa mtu mkimya kama mimi hakuna. Lakini subhanallah, ndugu zangu Waislamu, akaanza kurudia ile kanda ya maisha yake, anarudisha nyuma, rewind, aone wapi nimekosea. Akasema nilimkosea Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho alinipangia, sasa lazima nitangaze tauba. Akaanza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa machozi, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Allah, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nimekukosea kosa kubwa kabisa, nimekwenda kukataa au nimethubutu kukataa makadirio ulioniandikia mimi juu yangu. Nilikuwa namkataa huyu mtoto, leo umechukua amana yake. Sasa Rabbi, narudia kwako, nimetubia, sintorudia tena, najuta ajabu Rabbi, taubatun nasuha. Lakini pia akaendelea kusema, kumsemesha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kama unajua ukweli wa tauba yangu, basi nakuomba unipe mtoto badala, huyo mtoto awe copy paste na yule aliye uliyemchukua. Huyu utakayenipa, ya Rabbi, nakuomba afanane typically na yule ambaye aliyekufa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona ukweli wake, anasema mwenyewe na anasema hivi ya kwamba wallahi tallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinipa mtoto badala, copy paste kama yule wa kiume, anafanana naye vile vile, bal nikampenda kama yule, tena akawa na mimi kama yule, nikawa naye kama yule. Hivi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumdhibiti mtu na kumpa darsa na kumfundisha uhalisia Na kufundisha namna ya kuridhika na makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yusarrifu al-kaun, anaendesha ulimwengu kwa vile anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usije siku fulani ukathubutu ukasema kwa nini mimi? Swali la kuuliza, kwa nini sio wewe? Nani mwingine ambaye sio wewe apate yale ambayo umeandikiwa wewe? Nani ataridhika na makadirio ambayo umeandikiwa wewe ayastahamili yeye? Kwa hivyo wewe lazima uishi katika ulimwengu huu ukiwa unasema radina billahi rabba, tumeridhika kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ndio Mola wetu, au Allah ndio Mola wetu. Wa bil islami dina, na Uislamu ndio dini, mwenendo wa maisha. Wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwalimu wa haki, mwalimu wa aqida, mwalimu wa sunna, yeye ndiyo kiongozi wangu ambaye namfuata. Kwa hivyo ridhika upate kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na upate kuridhishwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Niandikie katika komenti ni faida zipi ambazo umezipata kupitia kisa cha kuridhika. Mkono kwa mkono hadi peponi.